Ndio simu imeingia.
Hana chama. Wenye chama wamemfukuza.
Anakata simu mheshimiwa.
Wacha tumpigie na wacha nimpigie directly.
Piga na hiyo hapo. Shida anakata simu.
Atashika. Wacha nimpige directly. Mkwehu. Vipi? Niambie Mkwehu, sasa wewe.
Hey,
Sasa unajua uko Radio 47, uko live my brother.
wewe pia we ni nini kusumbua akili wewe?
We sasa no, hauna chama ndugu yangu.
Chama gani sina hiyo?
Wewe si umefukuzwa kwa chama?
Nani amenifukuza kwa chama?
Wewe umefukuzwa kwa chama cha ODM na wenye ODM.
Nani amekwambia nimefukuzwa?
Kwani unataka kujifanya hauna hizi taarifa, haujui kwamba wewe na wengine mmekuwa expelled from ODM, haujui?
Si vyombo vya habari.
Bwana chama ni ya Raila Amolo Odinga bwana.
Ehe.
Ehe.
Na kama sijapata habari kutoka kwa Raila Amolo Odinga bwana, hiyo bwana mimi bwana ODM bwana.
Ai wewe uko nje bwana.
ODM.
Magazeti yote anasema uko nje, hauna chama bwana.
Haya, wacha nikwambie.
Ehe.
Niambie.
Mbunge wa Lang'ata hadi 2027 ni mimi Phelix Odiwuor Jalang'o.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nataka uchukue hii habari ambayo nakwambia, upeleke benki wakukope pesa, kwa sababu hiyo ndio ukweli.
Eh. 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 Ehe.
Sasa oh.
Hakuna mabadiliko yoyote.
Ngoja nikuulize aje Mheshimiwa Phelix Odiwuor Jalang'o, eh?
Niambie ndugu yangu.
Wakati inaposemekana kwamba mtu amekuwa expelled kwa chama, inamaanisha kitu gani? Hebu tufanye tuelewe, inamaanisha kitu gani?
Inamaanisha tena hauna chama kabisa, na ukiwa hauna chama huwa ni wewe sasa sio mbunge, manake chama itaandikia spika, spika ataideclare ile kiti chako vacant, na ikiwa vacant inamaanisha watu wanarejea wapi?
Okay. Ehe. Okay. Ehe. Okay. Ehe.
Kwa debe.
Kwa debe.
Kwa debe tena. Hii ni kama hautakata rufaa kwa ile maamuzi ya chama,
Okay. All right.
All right.
lakini unapokata rufaa huwa inamaanisha haukubaliani na yale maono.
Ehe.
Ndio.
Okay.
Sasa mnakutana kotini
All right.
Sasa wewe uko upande gani?
na
Wewe uko upande gani?
Wewe umekata rufaa ama
Umeketi wapi? Utakata rufaa ama unaamua kwamba turejee kwa debe?
yoyote ambayo itakuja tuko sawa, isipokuwa sasa tuko kotini hadi 2027.
Okay.
Mkwehu! Nakupenda sana wewe.
Tutakuwa tu tuko tu huku huku tu, bila chama na
Okay.
Lakini we
chama tuko tu yani,
Kwa hivyo kwa ufupi mheshimiwa, hivi karibuni tutaona kwamba mmekata rufaa mahakamani.
Sina haraka sana, manake haya ni mambo, hakuna chochote kizito ambacho Mungu anaweza kukuwekea ambao huwezi kubeba, ambapo ni mzigo mdogo sana huu.
Ehe. Ehe. Okay.
Tutakuwa kotini naongea na mawakili wangu, isipokuwa wakili wangu pia amefukuzwa chama.
Amefukuzwa.
Yani napitia magumu.
Eh.
Sasa unajua atajitetea yeye mwenyewe kama wakili ama atatetea mteja wake?
Hata ndio nashangaa, sijui kana
Ehe. Eh.
Mkwehu.
niambie.
Mahakama ikiamua kwamba mmekosea na kwamba ni sawa mfukuzwe chamani, uko tayari kurudi kwa debe Lang'ata wewe?
Chama kiko right.
Wewe nakwambia kitu kimoja, na siku zote nakwambia na usikii.
Ehe.
Leo hii ukiniona kwa debe yoyote,
Mm.
kuwa jina langu Phelix Odiwuor Jalang'o, niko kwa debe yoyote, mimi ndio mbunge, na hiyo si ndogo hiyo, hiyo ni tayari tu tunarudi na tena na wauma hivyo niliwauma.
Mhm. Mhm. Okay. Kwa hivyo kwa debe.
Kuna neno ningesema, lakini wacha tu niseme ni waume tu hivyo vile niliwauma.
Ehe. Kwa hivyo unasema kwamba debe lolote lile, ila ilikuwa ni debe la ODM ama debe lengineo lile, wewe uko tayari kuingia katika ground popote kambi.
Pali popote, independent, UDA, ODM, yote tu nawafanyia tu vile niliwafanyia.
Ehe, ehe.
Nina vita mbaya mimi, vita yangu siasani ni mbaya. Nina vita mbaya sana, hata wenyewe wanajua.
Okay.
Na uko chama gani sahihi? Uko chama gani my brother?
Hai, unajua ODM imenitupa mimi, sina chama kabisa.
Kwa hivyo
Mimi tu ni logi tu, unajua logi ambayo inateremka tu lazima ifungwe na mshipi.
Okay.
Logi.
Wow. Unanimaliza wewe.
Logi ambayo inaanguka anguka lazima ifungwe na mshipi.
Unanimaliza wewe.
Sasa mimi nipo tu so lakini baada ya leo, baadaye itakuwa tushajua itakuwa namna vipi.
Right. Okay.
Lakini sana sana takata rufaa, manake haina haja. Hata ODM mwenyewe wanajua kuwa hakuna kesi hapo.
Okay. Okay. Okay.
Oh, jana Kalonzo mwenyewe ameshinda State House the whole time.
Okay.
Akina Manduku wote ni marafiki wake rais, wameenda wakasalamu kumsalimia rais.
Okay.
Mtu kama nani? Mtu kama Kanchory, Mheshimiwa Kanchory amekuwa pale. Na basi kama sisi wote tulikosa na kosa yetu iko sawa, mbona wengine wakapatiwa fine nini nini?
Okay.
Kwani sisi kosa letu gani kubwa ambayo sasa sisi tunafukuzwa, wengine wamebaki?
Okay.
Unaelewa?
All right.
Kesi tayari itawalemea tu, lakini yote tisa watakavyoamua. Mimi na heshima kwa mzee wangu Raila Amolo Odinga, siku zote heshima kwake, asante kwa kunisaidia kunishika mkono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Ndio.
Hata nyinyi hapo saa zingine, sijui frequency haifanyi, sijui nini, sijui nani ameshikwa na kaswende nini, mambo kama hizo. So
Na sana sana sio mimi.
sana sana ni moja. So kila kazi na changamoto zake.
Ni kweli.
So hizo ndio changamoto ambazo tunapitia sasa hivi. Ni magumu, lakini ni Mwenyezi Mungu amenyorosha mkono kwa msalaba.
Asante sana. Acha tu.
Lakini Mkwehu, ningetamani urudi kwa debe wewe.
Ndio niwafanyie niliwafanyia tukiwa Afghanistan.
Ningetamani sana urudi kwa debe. Mimi natamani sana. Yaani ufanye tu useme tu kwamba nimekubali kufukuzwa kwa chama turudi kwa debe. Ningefurahi.
Mkweu, the short way possible. We kwanza kata rufaa.
Sasa nyinyi unajua mnaongea kwa sababu nyinyi si wanasiasa, nyinyi ni wanahabari. Sasa wacheni mambo ya siasa, wacheni wanasiasa, mtaamua.
Lisa, wafanye.
Alafu mambo ya siasa wacheni wanasiasa.
Ni sawa Mkweu. Nikuja leo tupige Romeo.
Endeleeni
Nikuja leo tupige.
mapema mapema mapema, si wewe mwenyewe umepotea.
Okay.
Thank you my brother.
Sawa, mbaki salama.
Asante sana.
Asante ndugu yangu. Felix Odiwuor Kodhe Otuchi, mbunge wa Lang'ata, Jalang'o mwenyewe, nje ya chama cha ODM, anasema lakini yuko tayari kwa yoyote yale, na amesema yuko tu bungeni mpaka 2027.
Alright. Ni kesi, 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 kesi mpaka the end.
Mpaka 2027.